Hello, mambo vipi bwana? Naitwa Dr. Stan Luwanda, ni daktari wa magonjwa ya binadamu, lakini pia ni mwandishi wa vitabu vinne mpaka sasa. Hivi hapa vitabu vinne mpaka sasa. Ukihitaji kufanikiwa katika engo la swala la mahusiano, basi kitabu cha Another Side of Love ni moja kitabu muhimu ambacho kitakusaidia wewe kuweza kutembea na mwenza wako, na ni safari ya siku 22 ambayo itaweka mahusiano yako katika kiwango kingine cha juu kabisa na kuweza kutambua nini unahitaji kukifanya kwa huyo mwenza wako. Lakini pia unapoendelea kuboresha eneo lako la mahusiano, usisahau pia kupata kitabu changu kingine kinachoitwa From Youth to Old Age. Hii ni safari kwa wewe mwanandoa au kwa wewe unayetamani kuingia kwenye ndoa. Ni safari ambayo imejaa tafiti, imejaa tathmini na vitu muhimu ambavyo mnatakiwa uwekeze kwa mwenza wako na yeye pia awekeze kwako ili muweze kustawi. Ni safari muhimu sana ambayo mnatakiwa muianze na kuikamilisha wote pamoja kuanzia ujana wenu hadi mnapokuwa wazee. Lakini pia unapopitia katika maisha lazima utambue thamani ya wazazi. Wazazi wana nafasi kubwa katika maisha yako, wawe wameacha kukuhudumia kwa sasa au uwe wewe ndio unawahudumia, basi lazima uimarike kwenye hilo eneo kupitia kitabu hiki cha Muda na Wazazi. Hiki ni moja ya kitabu muhimu sana cha kulinda, kuboresha na kuimarisha mahusiano kati yako wewe na hao wazazi wako. Hii ni zawadi muhimu ambayo unapoelekea kumaliza mwaka 2024, jitahidi sana umalize mwaka vizuri na uanze mwaka vizuri kwa kuwekeza kwa wazazi wako kupitia Muda na Wazazi. Lakini pia changamoto nyingi katika maisha yetu ya kila siku ni lazima ziwepo, ila sisi ndio tunatakiwa tuweze kutafuta suluhu ya kuweza kukabiliana nazo huku tukilinda afya yetu ya akili. Na ndio maana niliandika kitabu kingine ambacho nacho kinafanya vizuri sana sokoni kinachoitwa The Change. Hiki ni kitabu mahususi kwa wewe ambaye unapitia nyakati ngumu katika maisha yako with little or no solution at all. Kupitia kitabu hiki kitaenda kukuongoza, kukusaidia, kukuonyesha ni vitu gani unatakiwa uvizingatie ili ukafanikiwe. Kumbuka, afya yako ya akili ndio kitu cha muhimu katika kulinda maono yako, kesho zako, lakini pia na kulinda jinsi mtu wa aina utakavyokuwa hapo kesho. Kupitia The Change, you are going to change your life in a positive, productive, changed way. Kwa hiyo hakikisha unamaliza mwaka wako vizuri 2024 kwa kuangalia engo muhimu unayohitaji kuiboresha. Jifanyie tathmini vizuri na weka malengo mapya ili 2025 mwaka huo ukawe na matokeo makubwa. Nyakati ngumu, tafuta msaada sahihi. Mahusiano bora, soma vitabu, mlinde mwenza wako, imarisha hilo eneo ili mstawi pamoja, mvuke miaka mingi from youth to old age. Na kumbuka kuwathamini wazazi wako kupitia Muda na Wazazi. Na uzuri, nakala hizi zinapatikana online kama soft copy au ebook kupitia website yangu kwenye linki hii hapa chini. Lakini pia unaweza ukapata vitabu vyangu kwenye platform moja ambayo inafanya vizuri sana duniani inayoitwa Amazon, ambayo utaingia hapo na kuweza kuchukua nakala ya kitabu ambacho umekipenda ili ukaboreshe eneo ambalo linakusumbua katika maisha yako. Lakini pia unaweza ukamsaidia mwingine ili naye akafanikiwe na kutimiza malengo yake bila kuathiri eneo hizi muhimu katika maisha yako. Nakala hizi pia zinapatikana kwa njia ya hard copy au nakala ngumu ambayo unaweza ukawasiliana nami kwa namba ambayo iko hapa chini ili niweze nikakusaidia kutokana na eneo uliopo uweze kupata nakala yako na kumaliza mwaka na kuanza mwaka in a positive productive way. Ninaamini utafanikiwa. Be the change of yourself. Happy New Year.